Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Oktoba 15, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, tuzo za shirikisho la soka nchini Tanzania TFF msimu wa mwaka 2020-2021 zinatarajiwa kutolewa Oktoba 21 mwaka huu kwenye ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza katika historia ya soka Tanzania zitatolewa tuzo binafsi 56 ambazo ni tofauti na zile zinazotajwa kwenye kanuni kwa timu zilizoshinda ligi mbalimbali. Pia safari hii tuzo hizi zitatolewa kwa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, kombe la Azam shirikisho pamoja na matukio mengine katika soka, na zitajulikana kama tuzo za TFF huku zikiwekewa vigezo maalum kwa watakaoshinda. Na kikosi cha klabu ya Simba kinatarajiwa kusafiri usiku wa leo Oktoba 15, 2021 kuelekea nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, huku ikielezwa wachezaji wengine tayari walishatangulia tangu usiku wa jana. Kwa upande mwingine, wapinzani wa Simba, klabu ya Yanga, wanatarajiwa kuondoka jijini Dar es Salaam Jumapili ya Oktoba 17 kuelekea Songea mkoani Ruvuma kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya KMC. Kwingineko, kocha wa klabu ya Watford Claudio Ranieri anaamini anaweza kuipiku rekodi ya Roy Hodgson kuwa kocha mkongwe zaidi kuwahi kufundisha katika ligi kuu ya England. Muitaliano huyo ataiongoza Watford kwa mara ya kwanza Jumamosi hii dhidi ya Liverpool, ikiwa zimebaki siku 4 tu kabla ya kutimiza miaka 70. Roy Hodgson aliondoka Crystal Palace mwezi Mei mwaka huu akiwa amebakiza miezi miwili kabla ya kutimiza umri wa miaka 74, na Ranieri anaamini yeye atafundisha soka hadi akiwa na umri mkubwa zaidi ya Hodgson, sababu bado ana nguvu za kutosha kuwapa wachezaji kitu wanachostahili. Kabla ya kuendelea kukupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza kocha Nasreddine Nabi alikuwa anafundisha timu gani kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga? Na jibu lilikuwa kocha Nabi alikuwa akifundisha klabu ya Al Merreikh Omdurman ya nchini Sudan. Na kati ya waliopatia swali letu la jana ni pamoja na Muhid Hashri, Mkuyu Manda pamoja na Mgalapo Hatibu kutoka Kicheba mkoani Tanga. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali la leo linasema, nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta amejiunga na klabu ya Royal Antwerp kwa mkataba wa miaka mingapi? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye post yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo siku ya Jumatatu kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Kwa upande wa NBA preseason, timu ya Los Angeles Lakers imepoteza tena kwa kufungwa na Sacramento Kings kwa alama 116 kwa 112 katika mchezo wa kirafiki wa kujiandaa na msimu ujao wa NBA unaotarajiwa kuanza Oktoba 19, 2021. Kipigo hicho ni cha sita kwa mabingwa hao wa zamani wa NBA tangu michezo ya preseason ianze Oktoba 3 mwaka huu. Lakers hawajashinda mchezo hata mmoja, jambo linaloibua mjadala kwani walisajili wachezaji nyota wengi na wenye uzoefu kwa lengo la kusaka ubingwa wa ligi hiyo. Na kwingineko, klabu ya Manchester City itamkosa mshambuliaji wake Ferran Torres kwa takriban wiki 6 baada ya kupata majeraha ya mguu akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kukosekana kwa Torres ni pigo kwa kikosi cha Pep Guardiola ambacho kwa muda sasa amekuwa akitumia zaidi viungo katika eneo la ushambuliaji. Na upande mwingine, kiungo kinda wa Barcelona Pedri mwenye umri wa miaka 18 amekubali kusaini kandarasi ya miaka 5 kuendelea kusalia katika dimba la Camp Nou hadi mwaka 2027. Na sasa tugeukie kwa upande wa Touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo kuelekea mchezo wa Biashara United dhidi ya Al Hilal Tripoli katika hatua ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ijumaa ya Oktoba 15, 2021, Interclubs Africa zimeanza, ikimaanisha CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League Games. Leo ni Biashara United Mara dhidi ya Ahli Tripoli kutoka Libya.
CAF Confederation Cup game ambayo itakuwa ni raundi ya pili. Tunatokea kila laheri biashara, lakini utakuwa unacheza na mechi ngumu sana. Kumbuka Ahli Tripoli hawa ni karibia second best team in Libya, ukiachana Ittihad, sasa hivi imeingia Al Ahly Benghazi. Ilikuwa ya pili kwenye ligi iliyopita, lakini na kumbukumbu yake ni kwamba 2017 waliwahi kufika mpaka robo finali ambapo walitolewa na Etoile du Sahel. Tunatakia kila la heri, ni mechi ngumu sana, lakini wanajeshi wa mpakani hawa huwa hawashindi jambo. Kwa hiyo ni saa 9 alasiri siku ya leo Ijumaa. Karibu.
Basi kwa leo tuliokuandalia ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka na usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa EATV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.